Wakulima wa maziwa katika kaunti ya Nandi wanaelezea hofu ya sheria kali katika sekta hiyo licha ya bodi ya maziwa nchini kusitisha mipango ya kushinikiza sheria ya kuthibiti sekta hiyo. Daniel Korir na taarifa hiyo.
Wakulima hao wanasema kuwa sheria hizo kali zinawaumiza wakulima wadogo, huku wakilalamikia kuhangaishwa mara kwa mara na maafisa wa bodi hiyo.
Watu ya Dairy Board wanatusumbua mara kwa mara. Ukikata license wanakushika. Ukipeleka maziwa KCC wanakushika. Sasa tutaenda wapi na tunategemea maziwa?
Wanashikilia kuwa wamefanya biashara hiyo ya maziwa kwa miaka kadhaa bila shida yoyote na kwamba pendekezo la sheria mpya lingewaathiri pakubwa wakulima.
Sisi tumeuza hii maziwa kwa muda mrefu na tumefanya hii kazi kwa muda mrefu. Tunauzia watu na kuna watu wenye wanachukua wanapelekea watu kuuza, na hatuoni shida yoyote.
Cooling point yetu iko mbali. Kitambo utoke hapa upeleke mpaka katika hiyo cooling point, utakuwa umekutana na wale watu ambao wanakushika wakikuuliza uko na license. Kwa hivyo tunapitia hali ngumu sana katika eneo hili kama wakulima.
Eri Dairy Board wakuje wakae chini na wakulima ndio watueleze hii maneno vizuri, tujue, tuelewe vizuri. Alafu kama tutaelewa ama wananchi tunaona kama sisi wananchi sasa tutakataa hiyo maneno, lakini hatutakataa bure. Tunataka wakuje kwanza watueleze sasa tuelewe vizuri.
Katibu mkuu wa mifugo Bwana Harry Kimutai tayari ametangaza kuwa idara yake itaungana na serikali zote za kaunti kote nchini.
Tutaketi chini na county government tuje na program ambayo tutaweza kuzuru kaunti zote, tukutane na wakulima, tuongee na wakulima, kwa sababu hizi regulations sana sana inahusu mkulima.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.